Likuyani, kaunti ya Machakos, shamba la Kamuthanga linalolishwa na kilimo biashara, si ufugaji samaki, si nguruwe, kuku wala kupanda mimea kama nyanya, vyote vimenawiri. Kaunti ya Machakos inajulikana kwa kuwa mojawapo ya kaunti zilizo na uhaba wa maji, jambo ambalo limefanya wakazi wengi kutofuga samaki kwani wanahitaji maji mengi. Lakini shamba la Kamuthanga, usimamizi wake umebuni njia inayowezesha kutumia maji kidogo kufuga samaki zaidi ya 200,000, kutumia mbinu ya kisasa ya kutumia tena maji yanayotumika na samaki kunyunyizia mimea maji.
Tunafanya kitu yenye inaitwa recirculation system. Recirculation system ni ile system yenye unatumia maji ya samaki na utupi maji ya hayo. Hayo maji unapitisha kwa filter, unatoa uchafu, alafu una reuse the water again. Unatumia maji yale yale tena. Sasa unatumia maji kidogo mpaka ile wakati utavuna samaki, alafu hiyo maji chafu unaachilia inaenda kwa shamba, unatumia kufanyia irrigation.
Shamba hilo hutumika kuangua mayai ya samaki kutumia mbinu ya kisasa, na samaki hao wanakuzwa kwa muda wa miezi 4 hadi 6.
Mkulima mzuri wa samaki ni yule mwenye analinda maji ikuwe safi. Na sasa trick ya ufugaji na success ya ufugaji wa samaki iko hapa mahali pa maji masafi. Maji kama ni safi, maji kama ni mzuri, samaki inamaanisha anaishi kwa nyumba mzuri na atakula vizuri na atagrow haraka afike kwa market size wakati inayofaa.
Hata hivyo, changamoto kubwa katika ukulima huo ni gharama kubwa ya umeme, kwani teknolojia hiyo inahitaji umeme kila wakati. Gharama kubwa ya chakula cha samaki hao wanaohitaji kulishwa baada ya saa 1 au 2 kulingana na umri wao haijasazwa.
Ufugaji wa samaki ni kama kilimo yoyote yenye watu wanafanya hapa Kenya, na kuna changamoto mingi pia kwa ufugaji wa samaki. Changamoto ya kwanza yenye wakulima wengi wa samaki wanapitia ni chakula ya samaki. Chakula ya samaki haipatikani kwa urahisi, na ile yenye inapatikana unapata quality si mzuri. Sasa mpaka sisi tunafanya kuimport kutoka nchi za nje. Kisha maji kwa filter na kurudi, unataka pump. Water pump inatumia stima. Sasa na stima unataka a very reliable source of power and a cheap source of power. Wakulima wengi wa samaki hawana ile knowledge ya fish farming vizuri. Mtu anafuga samaki na haelewi samaki anahitaji vitu kama gani na gani na gani. Sasa unapata yeye anafanya kubahatisha.
Wafanyikazi wa shamba hilo aidha wamekariri kuwa wameweza kukimu mahitaji yao kutumia mapato ya shamba hilo na kuwahimiza wakazi wa eneo hilo na nchi yote kwa jumla kukumbatia kilimo biashara, kwani kuna manufaa chungu nzima.
Manufaa sana ya kilimo biashara ina provide ajira. Hapa being a dry area, tunaweza supply vegetables around the villages. The whole farm imeemploy wafanyikazi za almost 50.
Hii farm iko na manufaa mingi sana kwa the staff kama mimi, alafu also the local community pia iko na manufaa mingi kwa sababu hii farm imeajiri watu wanafanya kazi hapa. Au watu wenye wanafanya kazi hapa wako na knowledge wana get from this farm, wana experience wana gain from this farm. Sasa wao pia wanaweza kuwa empowered, wanaweza kuwa wafanye sasa kazi yao wao wenyewe kama wafuge samaki. Tuna produce chakula ya binadamu. Hii sasa ni tuna solve problem ya food insecurity. Naelezea watu wenye wangekuwa na madhumuni au ile nia ya kuanzisha fish farming. Kwanza apate ile knowledge, a visit any existing farm, apate knowledge, anaweza consult, alafu apate the basic knowledge ya ku take care of fish.
Kilimo biashara ndo uti wa mgongo wa kila taifa, huku nchi yetu ya Kenya ikitegemea kilimo kwa asilimia kubwa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.